Hali gani mpenzi mtazamaji wa Rombo Mission TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha matukio na semina. Na leo tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkuu Rombo, kanisa lililopo katikati ya wilaya ya Rombo. Na leo tutakutana na mchungaji wa mtaa wa Rombo ambaye anaitwa Pastor Onesmo Mramba, na kwa ufupi ataenda kutupatia historia yake ya namna ambavyo ameongolewa na namna ambavyo kazi ya injili inaendelea Uchagani, kwa sababu yeye ni mzao wa Uchagani na Bwana amemuita tena Rombo kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Na tafadhali, kabla tuendelee na kipindi chetu, tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ulinzi na wema wako. Asante kwa umetupatia nafasi nyingine kukutana tena masaa haya. Tunapoenda kuanza kipindi chetu, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho kwa jina la Yesu, amina. Basi kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tupate mapumziko mafupi, alafu tutaendelea. Kwa wakati huu nipende kumkaribisha Pastor Onesmo Mramba katika kipindi chetu pendwa. Pastor, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nimefurahi kuwa katika kanisa la Mkuu na wewe naamini ni mzaliwa wa hapa Mkuu.
Ndio, ndio.
Pastor, ningetamani kujua hasa wewe ni Mchaga, lakini pia wewe ni mchungaji na hatimaye umekuwa mchungaji wa kanisa la nyumbani.
Mm. Mm. Naam.
Unajisikiaje kuwa nyumbani?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kuwa nyumbani ni upendeleo wa hali ya juu na ninachukulia kama tukio ambalo sio la kawaida kutokea. Kwa hiyo ninaona kama Mungu amenipendelea, amesikia kilio changu, maana kwa muda mrefu nimekuwa nikiugua sana moyoni kwamba Uchagani nitawezaje kuweka mchango wangu, nitawezaje kusaidia ndugu zetu wengi ambao wako gizani, ambao kwa kweli hawajaweza kuachana na tamaduni na mila zao na dini za asili. Na kwa hiyo fursa hii kwangu ninaichukua kama fursa ya pekee sana. Nami naamini nitaweka kitu fulani kama mchango wangu katika kusaidia Uchagani imfahamu Yesu.
Nashukuru Pastor. Pastor, ningetamani kufahamu kwa sababu injili ya Uchagani ni ngumu kwa walio wengi, wewe uliipokeaje injili?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, haikuwa rahisi sana kwangu kuweza kuipokea Injili. Ilikuwa ni kitu cha mchakato mrefu. Kwanza nilianza kusikia habari za kanisa la Wasabato nadhani nikiwa na miaka kama 18, kipindi hicho nikiwa bado niko sekondari, na ila nilisikia tu kwa mtu aliyejaribu kuitambulisha, na alipojaribu kunifundisha haikuweza kuingia. Hatimaye tena nikuja kuisikia habari ya Sabato nikiwa kidato cha 4, na vile vile jaribu kufundishwa lakini haikuweza kuingia. Na mimi ni moja ya watu ambao wanaweza kushuhudia ndugu mtangazaji ya kwamba swala la Injili ni, yani swala la mtu kuamini ni mchakato ambao mimi ni shuhuda wa moja kwa moja ya kwamba Roho wa Mungu asipoingia kati na kuweza kugusa moyo, sio rahisi mtu kuweza kuamini. Kwa hiyo kwangu nikiwa form 2 haikuwezekana, nikiwa form 4 haikuwezekana. Na ilikuwa ni bahati kwa sababu shuhuda huyu aliyekuwa ananiletea mafundisho haya alikuwa ni jirani tu. Kwa hiyo kila nikiwa likizo alikuwa anajitahidi kunitembelea na kunikumbushia kila ambacho alitamani kwamba nijifunze. Na hivyo nilipofika kidato cha 6 tena alinifuata nyumbani kwa kama kawaida katika kuja kunisalimia na kutafuta kupata darasa na mimi. Na ndipo sasa nikakubali kumsikiliza. Naamini wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi kwenye moyo wangu wakati huu ulikuwa umefika. Kwa hiyo nikakubali kumsikiliza. Na tangu alipoanza kufundisha somo la kwanza, nitakumbuka kabisa alijaribu kunifundisha habari za Mungu. Maana nilikuwa na changamoto pamoja na historia yangu ya kupenda dini. Maana dini yangu ya mwanzo ilikuwa ni dini ya Katoliki. Nilikuwa ni mtu ninayependa dini, mtu ambaye nilikuwa naweka kipaumbele sana masuala ya imani. Nilikuwa kiongozi katika hatua mbalimbali tangu nikiwa nasoma huko sekondari. Nilikuwa kiongozi mkubwa kabisa wa Katoliki shuleni. Nilipata heshima ya kuweza kutambulika na kukaa kwenye meza ya viongozi wa shule, mkuu wa shule, katika kupanga mambo mbalimbali yanayohusu Wakatoliki. Na hivyo nilipata fursa hizo kwa sababu ya jinsi nilivyoipenda dini yangu ya awali. Hata hivyo nilipokuwa katika kanisa langu hilo nilijiunga na mashirika yale ya Kikatoliki, mashirika ya Utoto wa Yesu, Nilijiunga na shirika la Mtakatifu Alois, nilishiriki kupata komunyo ya kwanza, kipaimara na kadhalika. Ninaweza kueleza ndugu mtangazaji kama kwamba nilikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wanapenda dini yangu. Ila ilikuwa ni bahati mbaya sana. Pamoja na jitihada zangu hizo zote, nilikuwa simwamini Mungu. Nilikuwa siamini kama Mungu yupo. Na nilikuwa sijaweza kuthibitisha kama Mungu yupo. Kwa hiyo ilikuwa naenda kwenye kanisani, naenda kwenye mafundisho mbalimbali kama tu desturi ya watu wetu kwenda kwenye makanisa. Kwa hiyo jitihada zote hizo hazikunisaidia kumjua Mungu. Hazikunisaidia hata kumwamini Mungu. Kwa hiyo yule rafiki alipokuja na kunijia katika wakati ule, alianza na somo hilo. Ni kama alijua shida yangu ilikuwa ni nini. Kwa hiyo alianza na somo kuhusu kwamba Mungu kwanza yupo na Mungu ni nani, na akanifundisha habari ya utatu. Tukaendelea na series ya masomo tangu alipoanza, tukaendelea hivyo kwa muda mrefu. Na hata hivyo ndugu mtangazaji, nilivutiwa sana na somo la kwanza, na kwa hiyo somo la kwanza lilialika somo la pili, na nikawa namuomba mimi sasa atenge muda wake kila siku kunitembelea na kunifundisha. Na nikaanza kuandika masomo yale alikuwa ananifundisha tangu somo la kwanza mpaka somo la mwisho. Na tulipofika siku ya sita, siku ya Ijumaa, maana tulianza Jumapili, nikamwambia sasa niko tayari kwenda kanisani. Maana tayari ilikuwa imetosha kunifungua akili na kunifanya niamini kabisa ya kwamba Sabato ndiyo dini ya kweli na Sabato ya Mungu nimekuwa nikiivunja kwa makosa, na kwa ile kiu ya kutamani kutunza amri za Mungu basi nitamani kwenda kanisani. Ila ndugu mtangazaji, yule mwalimu wangu nafikiri alikuwa ni mjanja na mwerevu sana. Aliniambia ninakufundisha haya, hatua utakayochukua yoyote ile ya kuamua kwenda sasa kanisani itaamsha vita. Kwa hiyo sikushauri uende kanisani kwanza. Kwa hiyo kwa ile Sabato aliniambia tu utaacha kufanya kazi zako kama ulivyojifunza, utaacha kufanya shughuli zote ambazo ulikuwa unafanya katika siku ya Sabato ambayo unajua sasa kwamba ulikuwa unafanya makosa, na utakaa nyumbani, utaabudu nyumbani. Tutakapoendelea kuna wakati utafika nitakwambia umeiva sasa unaweza kwenda kanisani. Kwa hiyo nilikubali ushauri wake, na siku ya Sabato ile sikuweza kwenda kanisani, nilikaa nyumbani nikimwabudu Mungu kadiri ya nuru ile ndogo ambayo nilikuwa nimepata. Na kweli baada ya Sabato ile tuliendelea na masomo kwa wiki ya pili. Tulipomaliza siku ya ile wiki ya pili, tulipofika Ijumaa akaniambia sasa karibu nyumbani, maana tulikuwa ni sehemu ya kundi tu, karibu nyumbani mahali ambapo tunafungulia Sabato ili tuweze kufungua Sabato pamoja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikafungua Sabato na yule mtumishi wa Bwana pamoja na watu wengine katika hiyo wiki ya pili ya mwendelezo wa kujifunza kwangu. Na ilikuwa hivyo, na bahati nzuri nilikuwa najifunza nikiwa nyumbani, mahali ambapo wazazi wangu hasa mama alikuwa anakutwa kila muda ninapokuwa najifunza, na ndugu zangu walikuwepo, lakini hawakuweza kushiriki nami, ila walishuhudia kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo naam.
Labda Pastor, baada ya kuwa umeingia kanisani, ni sawa wazazi walikuwa wanakuona, wanakutazama, hakuna changamoto ambayo ulishawahi kuipitia katika familia?
Nilikuwa nakuja hapo ndugu mtangazaji, ya kwamba baada sasa ya kuingia kuamua kwenda kufungua Sabato, nilikuwa tayari kabisa kwenda kanisani katika siku ambayo ingefuata, yani Sabato. Na mkufunzi wangu aliniambia inatosha sasa ndio twende kanisani. Kwa hiyo nikaenda kanisani. Na nilipoenda kanisani kwa siku ya kwanza, mama alimtaarifu baba kwamba kijana ameamua kuchukua hatua sasa, naona anaambatana na Wasabato na anaenda nao kanisani. Na haikuwa shida, na mzee alimwambia haina shida, yeye afanye anavyofanya, mimi najua hivyo ni vyama tu, aendelee na vyama vyake hivyo, lakini ninajua kwamba mtoto wangu ataendelea kunisikiliza. Itakuwa tu ameamua kwenda kwenye kuchepuka kwenda kwenye chama fulani, lakini naamini heshima yangu kama baba itaendelea kuwepo. Basi tukaendelea hivyo. Siku moja akasikia mzee wangu akasikia kwa watu kwamba mtoto anapokuwa msabato au kijana wako anapokuwa msabato amekukana na amekana mila na desturi zote za kabila lake.